Tuko hapa kwa ajili ya mahafali ya maafisa usalama ndani ya ndege au kwa Kiingereza tunasema cabin crew, ambao ni mahafali ya 7 tangu kituo hichi kilipoanzishwa mnamo mwezi Disemba mwaka 2021. Kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi ambao wamehitimu wanafunzi 16, lakini tangu kituo hichi kimeanzishwa mpaka sasa hivi tumeweza kuwa na wanafunzi kwa muunganiko wanafunzi 95 mpaka 100. Na wanafunzi hawa wamejifunza au wametengenezwa katika namna ambayo inawawezesha wao kuliendea soko la ajira kwa kuwa na mbinu au ujuzi stahiki ambao unawezesha kufanya kazi sio pekee katika ndege bali katika hata sekta nyingine ikiwepo mahoteli makubwa, ikiwepo vituo vya mikutano, lakini hata usafiri mwingine kama meli pamoja na treni. Kwa sasa kwenye sekta ya anga ni kwamba soko linafunguka kwa kiasi kikubwa, na tunashukuru jitihada ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba soko linafunguka na anga linafunguka vile vile. Kwa changamoto kubwa ambayo inakuja ni watendaji kazi sasa, kwa sababu hizi ni kazi za kitaalamu na hazipo kwa wingi, kwa sababu soko la usafiri wa anga ni soko kidogo ambalo tunasema sio kwamba linaweza likafanywa na kila mmoja. Kwa hiyo inahitajika watendaji kazi wenye uzoefu na wenye viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa sasa jitihada ambazo zinafanywa, kwa mfano na tukichukulia mfano wa shirika letu la ndege la Precision Air, ni kwenda mbali zaidi kuangalia kwamba badala ya kwenda sokoni kutafuta na kukosa na kutafuta labda watu kutoka nje ya nchi na penginepo, ni bora kutengeneza mazingira ambayo tunaweza tukatengeneza watu wakajifunza kutoka ndani ili waweze kupata ajira, lakini hapo hapo na sisi kama shirika la ndege tutakuwa tunapata wafanyakazi kutoka kwenye hilo hilo soko.
Kulisha kutueleza kwa namna gani mafunzo haya yanakwenda
Kwa majina naitwa Ibrahim Frederick Mtango, nimetokea Tanga ila naishi Banana.
tueleze kwa namna gani mafunzo haya yanakwenda kuandaa nyewe kuweza kutoa huduma zenye hadhi ya kimataifa.
Mafunzo haya kwa mainstructor wote tuliokuwa nao ni watu wazoefu kwenye kazi, wametufundisha kwa kufuata protocol na kila kitu kinachohitajika. Tunayo furaha kwa sababu tumepata walimu wazuri, sana. Tunayo furaha pia kuhitimu siku ya leo kwa sababu tupo tayari na tunajiamini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ambavyo vyote tumefundishwa.
Matarajio yetu ni kutoa huduma nzuri kama tulivyoelekezwa na kutenda vile ambavyo inapaswa.